Mwanzo nashukuru Mungu, mimi nadhani mchezo kama mchezo kila mtu kaona na mechi ilikuwa tafu. So nadhani discipline yetu ya Malindi imetufanya sasa leo tupate matokeo mazuri. Yeah.
Mchezo uliopita mlifungwa Pemba. Je, leo mchezo ulikuwa ni wa kisasi?
Yeah, so mchezo wa kisasi kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo. Sisi tumeenda kufanya kazi mazoezini ambayo mwalimu wetu katuelekeza, nadhani ndio tukaja kufanya vizuri kwenye pitch. Hamna jipya. Sisi tunaamini hili limeisha, kubwa lijalo.
Udhaifu wa wapinzani leo ulikuwa wapi?
Udhaifu wa wapinzani, mimi nadhani wamecheza vizuri, sema mpira mchezo wa makosa, wamefanya makosa, sisi tukawazibu. Hilo tu. Yeah.
Tutegemee labda katika mechi zinazofuata mtakuwa na ubora huu huu ambao Malindi tumeuzoea msimu huu.
Yeah, kwa sababu mashindano haya sisi hajaja ya kupoteza muda, sisi tumekuja kupambana ili tusogee mbali na lengo letu kuchukua ubingwa. Hilo ndo la msingi. Yeah.
Umekuwa man of the match, kipi labda unahisi ndicho kilichokubeba na ukawa man of the match mchezo wa leo?
Mimi nadhani kwanza cha mwanzo nashukuru Mungu kwa kunijalia kucheza vizuri, na kikubwa zaidi ni discipline ambayo imetoka nayo mazoezini ndio nikaja nayo kwenye mchezo. Na mashindano haya so mageni kwangu. So kama mara ya tatu nishacheza, so kidogo nina experience nayo. Hivyo tu.
Na lipi la kuambia wana Malindi?
Waje kwa wingi watusupport kwa sababu mpira bila mashabiki na kwa hamna kitu, nothing. So kwa hilo tunawaomba waje kwa wingi sana ili tuweze kufanya vizuri zaidi mechi zinazokuja.
Tutegemee kiwango chako hicho ulichokionyesha leo utakionyesha katika mechi kubwa ambazo mnakuja kucheza mbeleni.
Mimi naamini hata hii mechi kubwa, mpira zote timu ambazo zimeshiriki ni ambazo zimefanya vizuri. Hata hii pia mechi kubwa nadhani mie siangalii nacheza nani, mimi naangalia nini mwalimu kanifahamisha nije kupita kwenye mchezo na mimi mwenyewe uwezo wangu.
Licha ya ushindi huu lakini mnaonekana pia kwamba Okay, licha ya ushindi huu lakini pia mmeonekana kwamba kuna magoli mengi ambayo mlikuwa mnakosa. Unadhani mlikuwa mnakosea wapi hasa?
Mimi nadhani striker ambaye anakosa magoli ndio ambaye ana nafasi ya kufunga. Nadhani sisi kama mimi nimekosa nafasi, wenzangu wamekosa nafasi, tutaenda mazoezini tutarekebisha, mechi ijayo tutarudi vingine.